Yo, ladies and gentlemen, Expozinga aka the Observer, observer mmoja mdeadly sana. So most of the time mimi huambia hizi vitu ambazo mnaona kwa Bigman Stevo, saa zingine kwa Oga Obinna, kwa loyalty test, zote zinakuanga drama. It is just acting for entertainment purposes only. Wacha kuchukua vitu serious, unaenda pale comment section unaanza kutukana mtu, unafuatilia maisha yake ati oh sijui nini nini nini. Hizo zote hawa mapasta unaona kwa mitandao YouTube, eh? 99.99% they are doing that content so that actually they can earn from it or they can get clients into their churches and they can make money at the end of the day. Now kuna huyu jamaa ambaye nataka mumuone hapa, muniambie how possible is this. Huyu jamaa amekuwa akienda from channel 1 to channel 2, channel 3, channel 4. One thing I'm saying is, boy, you man na ndevu za white, talent ya kwako tuko nayo. Very nice talent, very nice body looking, but at the same time it is purely acting. Come with me and let me show you what I mean. So wanangu wa nguvu, hii ni video ya kwanza nataka tuangalie. Ukiangalia hapa jamaa ameposti video, anaitwa jamangu, rafiki yangu sana huyu, anaitwa Msafiri. Hot slaps, mzae amepewa kichapo na bibi yake vibaya sana. Hii ilikuwa February. I think hapa ndio alianza kuact. Hapa ndio star ya huyu mzee ilishine, anaitwa Msafiri. Huyu Msafiri ni mzee wa vipindi, of course mnajua. Sasa ndio huyu mzee. I want you to pay attention to this mzee. Sawa, unaona huyu mzee alipigwa kofi na boss wake hapo hivyo. So this is the kipindi. Wewe mbona umekula ngozi yangu? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nikueleze, ngoja kidogo nikueleze mwanangu. Ngoja kidogo nikueleze.
Mbona ulisema uongo? Kalija gani?
Zungu.
Kalija gani ya ujinga?
Basi ngoja kwanza nitasema.
Ah, no, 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 no.
Ah, ngoja nitasema.
No, no. Eh.
Ah, my son, how can you mother beating you inakuwaka?
Hakuna kitu kama hiyo. Eh, sema ukweli. Eh? Kumbe wewe ulitoka huko unasema wewe ndiye amekushinda.
Na
Kuja kufanya ujinga huku kulala na wasichana wadogo wadogo.
ngoja niseme.
Tena hauna gani yenye si kufanya.
Ready to let.
Anyway, that is Msafiri. Sawa? Aya, twende next hapa. Umeona kwa Msafiri tarehe ilikuwa ngapi? Ilikuwa 28 February 2026. Huu mwaka tu. Same year. Aya, twende hapa. Ndio huyu hapa. I regret doing this. Huyu naye anaitwa nani? Chronicles na Nemuel Chronicles. Hata sijawahi sikia hii channel. But either way, when we are doing investigations, we don't ask who is this. So the Nemuel Chronicle, I regret doing this. Unaona, I regret doing this. Sanitizing his phone was the biggest mistake ever. Loyalty test hashtag number 7. So ukiangalia again, it is our nice actor. Boom. Actor ambaye jamani amebobea. Huyu actor amebobea.
Kwamba philanthropy. Yaani wewe unapeana tu grant. Hebu nikuulize, umekunywa sash? Kuna nut fulani kwa kichwa yako iko loose, iko tightened ama kascrew. Are you normal? What?
I'm loyal to this girl.
You be loyal.
Me after this,
Have you been loyal? Me after today, Hey!
To you guys.
Hey! You can't be loyal to hiyo ni tamaa. Bwana, hiyo ni tamaa.
Okay. That is it. Hii ilikuwa tarehe ngapi? Tuangalie pale chini vizuri. Ilikuwa 2nd May 2026. Now, labda utajifanya hujui Msafiri, oh, akona ka channel kadogo, hapana, sijui huyu Namuel, hapana, akona ka channel kadogo, utajifanya hujui. Huyu kijana huyu Bonvi. Huyu anajifanyanga ameokoka na wamama wa Gulf wanamlia sana. Kama mnajua Bonvi ni huyu mwenye alikuwa na Eric Omondi, huyu kijana huyu. Okay? Huyu alikuwa anajifanya ati ako na katoto kadogo wamepigwa sababu ya mchele, unaona? Sasa siku hizi anajifanyanga ako na mitume. Hizi vitu za uongo hizi. Hawa wanakuwaga actors wake ati mtume sijui amesema nini. Finally mzee Koko arudisha mali ya mama wa USA. Eh? Unaona hii mikora? Hii ni mikora, huu ni actor. Huu ni actor tafadhali. The same same old man, but sijui mbona mimi sitaki kumuita mzee kwa sababu huyu jamaa, by the way, he has a very nice body, tukubaliane hapo.
Wangu mimi.
Najua kuna tumama tumejaa inbox yake hapa hivi. Najua kuna tumama tumejaa inbox yake. Ah, mzee jamani, shwari unafanya vizuri. I told you this guy is a good actor, a very good actor. Hapo unaangalia ni kwa Bonvi. Huyu Bonvi ni yule alikuwa na Eric Omondi akijifanya ati a father is beaten because of sijui rice. Hebu nione kanda watafutie video. Anyway, wacha sionekane nataka kudrag Eric Omondi, but this is the first kipindi this guy ever did, okay? Hii ya kudanganya ati yo amepigwa sababu ya 100. So watu wakaanza kuchanga pesa, akachangiwa pesa mingi pale sana. Unaona? Akachangiwa pesa mingi sana.
Huyu mwenye ameshika hii iPhone 17 huyu. Kumbe ilikuwa ni ukora ukora, akajifanya ameokoka over sudden, ndio anatumia hawa sijui mitume ya uongo hapa. Kazi kunyonya tu watu pesa. Labda pia Bonvi utajifanya umjui, wacha tuende kwa channel nyingine. Bigman Stevinga. Bigman Stevinga ndio huyo hapa kawaida na vipindi zake. Mlikuwa mnasemaga sasa Steve ni za ukweli. When we back in Nairobi, we met the real African Jonasi who swindled his Dubai wife over cash 1 million. Na ukirudi hapa hivi, unaona kingine hapa kanasema aka Bonvi ati yo finally mzee Koko arudisha mali ya mama wa USA. Sasa kuna Dubai, kuna USA, oh kuna nini? Unaona? Hizi vitu zote zinafanyika under one month. Eh? Hizi vitu zote zinafanyika under one month. Unaona? Sijui kuna nini. So hapa Bigman Steve anajifanya pia wamekutana for the first time. Unaona?
Tutembelee every county. As we create by deck. It's possible. As we create awareness, as so ndio tu balance, atuchane na sisi.
Yeah. Yeah. So unajua
Nilikuwa nasema unaona currently we are having very hard time with the young people because this current generation is, I wouldn't use the word lost, but it's going towards a bad direction. So unajua some of the roles you play in the society, including educating people. If you have a very good platform with follow, you educate them. Because saizi hata I'm proud vile mnatembea pamoja. One of the major problems.
Unasikia hapo hata Bigman Steve mwenyewe anasema this platform to educate them, these young people and stuff like that, inakuwaga ni purely acting for entertainment purposes and educational purposes. If you think this is not a big channel, 500,000 is a small number to you, okay? Na unaweza ona hiyo ni July 2026, and then tukikuja hapa unapata hii ni June 2029, January, February, March, April, May, June. Eh? So June ndio huyo hapa ako na mama wa US, July 2026 ako na mama wa Dubai, eh? Unaona? Alafu hii ni July 2nd. Ah, hii ni May, hii ni May 2nd, unaona? May 2nd. Alafu tuende kwa the biggest channel of all, kama unafikiria na kudanganya, this is Oga Obinna TV. When was that? That is July 10th. Unaona? So alikuja kuact hapa kwa Bigman Stevo. I think Bigman Stevo ikampatia platform kubwa, akawatchiwa na watu 152,000. Oga Obinna called him, sasa amewatchiwa na watu 98,000. The same same actor. Same same what? Same same actor. So Wakenya, si eti ni chuki, sio chuki. Kitu ni kwamba kama mtu ni actor, kubalini ni actor. Huyu ni actor, ndio maana unamuona kwa platforms nyingi. Ukimwona kwa channel nyingine na nyingine na nyingine, ujue hivi ndio huyu jamaa anatafuta mpunga wake. Kwa hivyo hata naona kama watu wa Kenya Cinema na watu wengine wakubwa kubwa, tafadhali tafuteni huyu mzae. Ako na talent fiti, ako na body fiti, he's very attractive on the scenes and screens. So muinvite ili aendelee kuigiza na kufundisha watu jinsi ya kuigiza. So that is the story, guys. Do not be deceived at the stories unaonaga huku nje. So unaona hata Oga Obinna hii inakuanga sijui blow balloon. Sijui he saw his ex in her face.
Yap style videos.
Ngoja. Yes, I see it. He saw his ex sijui wapi. Unaona? Hakuna mambo na ex hapo. Jamani, ameitwa kwa session, anafaa kuigiza, amekuja kuigiza, kipindi imeshika. At the end of the day umekuwa entertained, at the end of the day you've learned one or two things and you're good to go. So mzae, good congratulations for Actiege. Au sio? Yes, so wacheni kudanganywa ati hiyo vitu zenye mnaona kwa social media, mnaanza kujikasirisha hapo. Oh, mwende mwanze kutukana huyu mzee, we mzee sijui uko na tabia mbaya, Jonasi sijui Jonasi ukikuta hakuna mambo na Jonasi. He's just an entertainer. And entertainer anaweza pewa role yoyote. Utaenda kwa Oga Obinna uambiwe hivi, uende kwa Bigman Steve uambiwe hivi, ukuja kwa Truth Watchdog uambiwe hivi, and kazi yako ni kuigiza. Sawa? So kwa wale mlikuwa mnadhania kwamba vitu zenye mnaona kwa Oga Obinna zote ni 100% ama Bigman Steve ni 100% ama kwa Bonvi ati ni 100%. Kwanza hawa Bigman Steve aitishangi pesa, Oga Obinna hataitisha pesa. Lakini hii mikora hii Bonvi huyu kama anadanganya nipeleke kotini tutoe evidence. Sawa, so mama wa Gulf mnafikirianga hizi vipindi ni ukweli ati yo bwana wako atakuja sanitiziwe, wewe unadanganywa wewe. Hizi zinakuanga vipindi. Thank you.